Baada ya kuhojiwa na maafisa wa DCI Nyeri leo, seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa ameagizwa tena kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI Nairobi ili kusaidia serikali kufanya uchunguzi kuhusiana na vurugu zilizoshuhudiwa kule Limuru. Seneta Thang'wa ameshutumu serikali akisema kuwa inatumia vyombo vya usalama kisiasa. Wakili wake Ndegwa Njiru amekemea vikali swala hilo akisema kuwa watatumia njia zote kisheria ili kujipa ushindi. Masaibu ya seneta wa Kiambu Karungo Thang'wa pamoja na aliyekuwa mbunge Peter Mwathi yataendelea baada ya idara ya upelelezi kaunti ya Nyeri kuamuru wajiwasilishe katika idara ya upelelezi kaunti ya Nairobi hapo kesho. Karungo alijiwasilisha katika idara ya upelelezi kaunti ya Nyeri leo huku akishutumiwa kuhusu madai ya vurugu zilizoshuhudiwa eneo la Limuru kwamba zilichangiwa na serikali tawala.
They said they are investigating malicious damage that might have occurred or happened at the burial in Bibirioni in Limuru. They are also investigating assault of some people who is us. And they were inviting me here to come and give them information, but we will fight with the person. Ile pepo mbaya zaidi.
Actually, they decided that I am one of the perpetrators of the heinous acts that we saw there.
Wakili wake Karungo Thang'wa Ndegwa Njiru anasisitiza kwamba watasimama na Karungo kwa ushirikiano na mawakili wengine katika mchakato mzima.
There are so many other volunteers, advocates who have volunteered to help the people of Mount Kenya to fight injustice and oppression, both in the group of Mount Kenya jurists. And therefore, we are going to engage ourselves in this battle of trying to liberate this country.
Jana jioni, Seneta Thang'wa aliamuriwa kufika mbele ya idara ya upelelezi DCI ili kusaidia DCI kufanya uchunguzi kuhusu vurugu zilizoshuhudiwa kule Limuru wakati wa mazishi ya kijana mwenye umri wa miaka 23 Erastus Mwene.
We are fearing because we don't know what is being planned around our lives. We are targeted and this must stop. Let me tell you, coming out strongly to support Rigathi Gachagua doesn't mean that we supported a witch.
Wafuasi wa naibu rais Rigathi Gachagua wakiongozwa na mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba wanasema kwamba wanalengwa na serikali tawala.